Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, na kama ilivyo desturi tunaangazia Wakenya ambao wanafanya mambo yanaleta mabadiliko katika jamii na taifa kwa jumla, na hii leo tutazungumzia sekta ya upambe na urembo, hasa katika mambo ya kumchagua Miss Kenya hapa nchini ambayo imekumbwa na utata kwa muda na hisia tofauti. Studioni basi niko naye mwandalizi wa Miss Kenya hapa nchini, amefanya kazi yake kwa miaka 14, Leakey Odera, na vile vile Miss Kenya mwaka 2007 Shamila Kiptoo. Karibuni katika studio zetu.
Asante.
Na moja kwa moja Leakey, bila kupoteza muda mwingi, umekuwa ukiandaa hafla hii kwa muda. Je, sekta hii hapa nchini, changamoto kubwa ambayo inakabili masuala ya kuandaa warembo kufika katika maonyesho hayo ya urembo ni ipi?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwanza kabla tuja kwenda kwa warembo. Hii hafla ndio peke yake Kenya inawakilisha kila mwaka na nchi zote kama Miss World, Miss Universe.
Naam.
Kuna nchi kama 150 wanashiriki, lakini Wakenya hawajachukulia maanani.
Naam.
Tumejaribu kandanda, tumeshindwa kuwakilisha Kenya kwa kiwango kama taifa.
Kufika kiwango cha kimataifa vile mara nyingi tunashindwa kuchukua ushindi.
Exactly. So nasema tunafaa kusaidia wasichana wenzetu na hata serikali kujisaidia hao urembo.
Naam. Naam. Naam.
Tulipoanza hii michezo mwaka wa 1999,
Naam.
wengi tulikuwa na shida kwa sababu walikuwa wanasema wale warembo wanaingilia mambo ya urembo wameshindwa na shule,
Naam. Hawafiki kile kiwango kinachohitajika.
kile kiwango kinahitajika.
Naam.
Wazazi walikuwa wanasema hawa wanataka kwenda kule wakina ng'ambo wapate wazungu, wameshindwa na shule, lakini hiyo si ukweli.
Naam. Naam. Yote yamebadilika siku hizi, wasichana wamesoma, mnachukua graduates kutoka vyuo vikuu, si ndio?
Kweli kweli
Wengine wako na kazi zao, bado wanaingilia katika maonyesho haya ya urembo.
wanaingilia.
Nitarudi kwako kwa muda usio mrefu. Shamila, sorry. Wewe ni mtoto wa kike wa Kiislamu kwa mfano. Je, ulipochaguliwa kuwa Miss Kenya, ni changamoto zipi ambazo ulikabiliana nazo? Kwa sababu wengi wanasema dini yake hairuhusu, ukaanza kushutumiwa ama kulaumiwa. Je, wewe Miss Kenya 2007, changamoto zote hizo uliweza kukabiliana nazo vipi na vipi uliweza kujikinga zisiathiri pale ulikuwa unataka ufike?
Kila siku watu husema ukisikiza maneno ya watu you won't do anything, utabaki pale pale, utakuwa unashinda ukiwaza hii hii, wanasema hutafanya lolote.
Naam. Naam. Naam.
So at that point, as long as nilikuwa na support kutoka kwa mamangu mzazi na familia yangu, hiyo tu ndio nilihitaji.
Naam. Naam.
Watu walikuwa wanazungumza vibaya, especially Muslims, katika maredio, televisheni, and they used to wananitumia emails, SMSs, unatuaibisha Waislamu, unafanya umalaya, nini, vitu kama hizo.
Yes. Naam. Naam. Lakini yote hayo hukufanya wewe, kwa chako ni kile.
Ilikuwa tu it's very funny kwa sababu ilikuwa tu ni kuingia kwa ile beauty pageant. Hata siku ati nilikuwa nishinde, ati nimeenda hapo na ile ni marafiki zangu wameingia, wanawake wenzangu, so I decided wacha hata mimi nifanye.
Yes. Naam. Naam.
So ile tu yani unafanya, unaona kuna watu wanaenda Miss World, you meet a lot of people, unafanya networking, inakufungulia njia mingi.
Naam. Naam.
It's a platform for, yeah, so niliposhinda sikufanya hayo maneno.
Na ulishinda kwa njia safi na ukatumia fursa hiyo kujiendeleza na kujiimarisha.
Exactly.
Naam. Mtazamaji, narudi kwako kwa muda, nitarudi kwa muda usiokuwa mrefu, navuta pumzi kidogo, alafu tuendelee na mjadala huu wa mambo ambayo yanaendelea katika safu hii ya urembo humu nchini. Naam, karibu tena. Nikirudi kwako Leakey, hivi sasa ni jambo gani linahitajika kufanyika kwa haraka katika sekta hii ya kuandaa Miss World, Miss Kenya ili tuweze kufika kiwango cha kimataifa?
Kwa kusema kweli, tukifikiria mwaka wa 2000 wakati mrembo Yolanda Masinde alipoenda kushindana London, alikuwa namba 5, akakuwa the best from Africa.
Naam. Naam. Kwa hiyo tunaweza kufanya bora zaidi ya Yolanda Masinde.
Tunafanya bora kushinda vile.
Naam.
Wakati ule kulikuwa na watu wengi walikuja kusaidia kama sponsor.
Naam.
Tulikuwa nasikia akina Kiko Romeo, African Heritage, wale wakubwa kwa fashion walikuwa wanaingilia.
Naam.
Wakati huu hawako,
Hawapo, umewaachia nyinyi waandalizi peke yenu.
waandalizi peke yetu.
Naam.
Tunaangalia ma corporate wale wanakuja wanataka ku advertise product kushinda kusaidia ku warembo.
Attitude. Ah, okay.
Tunataka tubadilishe ile attitude ya wasichana na pia wazazi, kwani hii Shamila atawaambia pengine baadaye, si kutembea peke yake, inawasaidia baadaye kwa sababu wanapata watu kujua watu wengi.
Naam. Naam. Kwa sekunde 30, maana muda haupo tena, wapatie moyo wasichana wa Kikristo, wa Kiislamu, wote wale ambao wanataka kuingilia safu ya urembo. Je, wanahitaji kufanya nini na ili waweze kufika kiwango kile ulichofika wewe bila kupotea katika anasa za dunia?
Okay, ya kwanza ni ujijue mwenyewe roho yako.
Naam.
Kama you're setting out uanze hiyo tabia, then this is not the right thing, kwa sababu kila saa watu wanakuangalia.
Naam. Naam.
Kuna wale wasichana wadogo, they're looking up to me, wanani, yeah, they want to iga Kenya ambacho nafanya.
Yeah. Naam.
So you have to set a straight line. Kumekuwa na Miss Kenya wengi, kila mtu ako na tabia zake tofauti.
Naam.
So haimaanishi ati kila mtu ukifika pale juu ndio sasa imeanza utapata wazungu, wanaume, nini, no. Unakutana na watu wengi, hii networking inafanya kama sasa kwa kampani yangu, wale watu ambao nimekutana nao networking yenye nimefanya, hao ndio wananiendelezea kampani yao ndio clients, hao ndio vitu kama hizo.
Naam. So you can earn a living ya heshima kwa kuwa msichana mrembo bila kupoteza maadili ama kujikosea heshima.
Of course you can earn a living. Exactly. Alafu ukishafanya hiyo ni platform, umekuwa Miss Kenya, umeenda Miss World, umefanya huko, unapata nini, unafanya fashion in different countries.
Naam. Naam. Naam.
So, kama Lupita, if she, exactly, kama hakufanya acting.
Bila shaka kama alipita na tunatumai kesho ataweza kushinda. Haya, msimamizi wangu hapa Paris Brother alituambia kweli kweli.
Exactly. Anakuharakisha.
Shamila, nashukuru kwa wakati.
Asante.
Nilikuwa natumai nitakuwa na muda mwingi zaidi, lakini muda umenipa kisogo. Leakey, vile vile shukrani kwa muda wenu.
Asante.